Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mwanahamisi, hongera sana, pole pia kwa mchezo, lakini alama moja si haba.
Asante. Nashukuru kwa sababu mimi naamini kila timu ilijipanga kwa nafasi yake. Sisi tulijipanga na wao wamejipanga. Ilikuwa mwendelezo kwamba Simba Queens siku zote tulikuwa tunawafunga Yanga Princess. Kwa hiyo kwa mwaka huu nao wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Naamini bado nafasi ipo tena kubwa ndefu sana.
Unaonekana kulalamika sana na kuongea sana vijana wenzio, lakini mambo yakazidi kuwa magumu. Pengine nyinyi kama wachezaji mnafikiri wapi mlikosea kiufundi zaidi?
Kwa upande wa wachezaji wetu tumejiandaa kwa upande wetu, lakini bado narudi pale pale kwenye soka wanawake, bora mchezeshwe na wanaume, mara mia inajulikana ni marefali wanaume, lakini kumbe mnachezeshwa na wanawake, lakini bado inakuwa nini, kama mtu kapangwa kufungwa afungwe, au kama mtu kapangwa kushindwa ashindwe, lakini sio kama inakuwa refa mmoja inakuwa ndo vile vile, huyu tumekutana naye Kigoma wapi Ruvuma inakuwa ndo vile vile. Kwa hiyo inabidi marefali wabadilike, sio mbaya, ni mzuri, lakini inabidi wabadilike, wafuate sheria zile za
Kutoka kwa Opa Clement ndani ya dakika 90 akaenda nje, akaingia Shelda Boniface, pengine ilikuathiri chochote?
Ni pigo, kwa sababu ni pigo, ni mchezaji ambaye ni double striker mwenzangu na ni mchezaji mzuri na mkubali kwa uwezo. Kwa hiyo unapotoka, kwa hiyo hata mimi mwenyewe inanibadilisha saikolojia yangu. Na aloingia pia sio mbaya sana, ni mzuri. Kwa upande tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kupata pointi moja.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.